Cedric Kaze, hongera kwa matokeo mazuri, hongera kwa kutinga hatua nusu fainali. Nieleze inaandikwaje, inaandikwa vipi kwenye historia ya maisha yako, kwenye historia ya wananchi, kwenye historia ya klabu ya Yanga kutinga hatua nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Asante sana, lakini nikidhani ni furaha kubwa, ni furaha kubwa kwa wachezaji, ni furaha kubwa kwa wanachama, ni furaha kubwa kwa mashabiki, ni furaha kubwa pia kwa mpira wa Tanzania kuona kama kuna timu inaweza ikafika nusu fainali. Tumefurahi sana, lakini naweza sema kama gisi unaenda unasogea mbele njo gisi na wewe unaenda unataka kupata vitu vingi kuliko vyenye nani. Sasa hii ni wakati wa kuconcentrate pia, tukafanya kazi yenye iko mbele, tukaangalia kama tunaweza tukafika mbali penye panawezekana.
Kocha, mashabiki wengi walitegemea tunaweza tukashinda magoli mengi sana siku ya leo kwa sababu waliona ugenini tumeshinda goli mbili. Matokeo haya sare yanatuvusha na tumefurahi sana. Lakini kwa wale ambao pengine jicho la mpira limepungua kwao, tuongee nao, suluhu ya leo ilikuwa na maana gani sana kwetu?
Nikidhani hizi mechi za kombe la Afrika ni mechi zenye haziko rahisi. Pia ukifunga mtu nyumbani kwake sio kusema kama huyu mtu ni dhaifu. Hapana, tumecheza na timu nzuri. Timu ya Rivers ni timu nzuri yenyewe imeonyesha ushindani mkubwa katika Confederation hata wakati ilikuwa kwenye Champions League. Na pia hii ilikuwa ni mechi ya pili na tumefunga mechi ya kwanza. Nikidhani kitu kikubwa ni kucheza na hesabu. Ni kucheza na hesabu juu leo kitu kikubwa ilikuwa ni kuqualify kwenye nusu finali, na kwa kusema kuqualify kwenye nusu finali tunapaswa kucheza na nidhamu kubwa, na pia inatutengeneza na sisi na wachezaji kuelekea kwenye mechi zenye ziko mbele, tukapandisha nidhamu yetu ya uchezaji kuelekea kwenye mechi za mbele. Na naamini leo sisi wenyewe tunaamini kama tuna kikosi chenye kina maturity ya kufika huko mbele. Juu hii mechi haikuwa mechi rahisi, ilikuwa ni mechi yenye ina pressure na kujua pia historia na nani yenye kutaka kufika kwenye nusu finali. Nikidhani ni kitu kikubwa kufika kwenye nusu finali, na tunaamini kama kila mtu amefanya kazi kubwa kwa kusema itokee leo.
Kocha, tumalizie hapa, nikuache ukapumzike, umechoka kocha wangu, sitaki kukuchosha.
Asante sana.
Tumalizie swali moja sasa. Kocha, nusu fainali ni hatua kubwa ambayo wananchi walikuwa wakiitamani. Amefuzu yule Mwafrika Kusini Marumo Gallants mara baada ya kumalizana na Pyramids, ameshinda leo na amefuzu, na ndio mtu ambaye tunaenda kukutana naye. Tulitazama mechi zake tukiwa Nigeria, na najua mwalimu pengine umeanza kudodosa dodosa na kufuatilia taratibu hawa wapinzani wetu. Itakuwa nusu fainali ya aina gani kwa jicho lako tu la mbali?
Nikidhani itakuwa ni mchezo wenye una ufundi mkubwa. Juu timu ya Marumo ni timu yenye ukiangalia hata penye imepita, ni timu yenye haikuwahi kutoka uwanjani bila kufunga goli wala moja wala goli zaidi ya moja. Ni timu yenye ina wachezaji wanacheza mpira mzuri wako na pia wana haraka, wachezaji wanaenda haraka na tekniki kubwa, na naamini kama watakuwa ni mchezo mzuri katika ngambo zote.
Kila la heri.
Asante sana.
Shukrani. Priva Abiudi Shayo, kwa namna gani ushindi wa leo kutinga kwetu hatua nusu fainali ya leo kunaingia katika historia ya maisha yako Priva, lakini unaingia katika historia ya wananchi, na faraja kiasi gani na kuvimba kiasi gani wananchi watakiwa wafanye?
Historia ya mpira Tanzania unaizungumzia Yanga, timu yenye mafanikio mengi Tanzania kwenye domestic ni Yanga. Imekuwa faraja kubwa kwetu kwa sababu imekuwa ni kilio cha wananchi wengi. Tulipita katika kipindi kigumu, kipindi cha miaka 4, kipindi ambacho Yanga ilipita kwenye kubwa kuliko Yanga ilipita katika nyakati ngumu sana za organizations, lakini wakajitokeza wadau wakasema tunaipenda hii Yanga, tunataka ifike mbali. Wakaja wakaungana kwa pamoja, mashabiki pamoja na uongozi, wakatengeneza mfumo mzuri, kwa sababu hiki unachokiona sasa hivi ni matunda ya mfumo wetu wa mabadiliko, mfumo wa mabadiliko ambao umeweza kuistructure hii club iweze kuwa bora, kwanza kwenye management kwa maana administrations, lakini vile vile kuwa bora hata uwanjani. Huwezi kuwa na wachezaji bora kama huna viongozi bora.
Utakuwa unadanganya, kwa sababu wakati mwingine ubora wa wachezaji unaathiriwa na ubora na udhaifu ama weakness za viongozi. Lakini baada ya ujio wa baadhi ya wadau, unamzungumzia mtu kama GSM ambaye alikuja akaweka pesa zake akasema tufanye mfumo wa mabadiliko, tunataka klabu hii iende mbali, ifike mbali. Hizi domestic tumeshazipata, tunahitaji mtu mwenye uthubutu ambaye anaweza akatoa bilioni 4 kwa ajili ya mfumo wa mabadiliko tu. Mtu mwenye uthubutu ambaye anaweza kaenda AS Vita akamwambia Mayele njoo. Mwenye uthubutu anaenda Farabati anamwambia Bangala njoo. Mwenye uthubutu anamwambia Mudathiri njoo cheza hapa. Bakari Mwamnyeto imepelekwa pesa nyingi pale Coastal Union. Haya yote ni chachu ya uwekezaji, lakini vile vile pesa sio kila kitu. Unahitaji viongozi bora. Engineer Hersi tokea amekuja katika klabu hii amekuwa ni mtu ambaye ana maono, mwenye vision. Ameondoa ile mifumo ya usajili wa 10%, ameleta mifumo ambayo imenyooka, ambayo inaweza ikaifikisha klabu hii sehemu nzuri. Kwa mimi nafarijika, matunda ya transformation kijana wangu wa Luatan yameanza kuonekana. Tumeanza transformation kwenye digital, sasa hivi tuna subscribers 300,000, unazungumzia viewers milioni 38 YouTube. Tuko nafasi ya 4 barani Afrika. Unazungumzia klabu namba 5 yenye wanachama ambao wamejisajili proper kupitia digital, wanachama takriban 41,000 kuendelea mbele. Unazungumzia klabu ya kwanza kufuzu katika hatua hii ya nusu finali. Huu ni mfumo wa mabadiliko ambao umetengenezwa, haijaja kwa bahati mbaya. Yaani hii sio fluke. Tulianza taratibu 2019, 2020, 2021, 2020, 2021, 21, 22, 22, 23 tunakuwa. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia mechi hizi tukacheza vizuri, amini kwamba wale Marumo tukicheza nao vizuri, imani yangu inaniaminisha kwamba tutakuwa klabu ya kwanza barani Afrika kutoka Tanzania inatinga hatua ya fainali, ikiwa watu wengi hawakuitarajia. Tuliteseka sana shehe, wakati ule tumetolewa na El Hilal, kila mtu aliongea alivyokuwa anajisikia, machozi alikuwa mengi, wachambuzi wakamaliza maneno, lakini who knows, ni Mungu pekee. Leo hakika timu bora imeweza kufika pale ambapo tunatamani. Kuna tofauti kubwa sana. Ukijiandaa utaenda nusu finali, ukikurupuka utaenda nusu kaputi.
Nikushukuru sana Viva.
Asante sana.
Semi final.
Afisa habari, meneja habari wa kwanza Afrika Mashariki na Kati kutinga hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho. Niambie, matokeo ya leo yana maana gani na yana thamani gani kwa wananchi, kwako wewe binafsi?
Matokeo ya leo yana maana kubwa kabisa kwenye historia ya klabu hii, yana maana kubwa kabisa kwenye historia ya mpira wa miguu wa nchi hii. Sisi tunaposema ni baba wa mpira wa miguu wa nchi hii, tunamaanisha kwa vitendo, na leo tumeonyesha kitendo kikubwa, timu ya kwanza kabisa Tanzania kwenda nusu fainali. Sisi Young Africans, kombe la shirikisho la CAF, timu nne za mwisho tumo, timu nne za mwisho tumo, sisi hao Yanga hao.
Tumo ebwana, wananchi wameitika uwanjani, wananchi wameonyesha tofauti ya mechi.
Wananchi hawana baya, wananchi hawana baya.
Ndio. Ndio.
Tuliwaita na wameitika. Hakuna ambaye alikuwa anataka kuukosa usiku wa kihistoria. Wote ambao tumekuja Benjamin Mkapa leo, wote ambao tumekaa mbele ya TV zetu kwenye vibanda umiza, tumeshuhudia historia kubwa ya klabu yetu ikiandikwa. Tunakwenda nusu fainali, na hii iweke sawa, sio Tanzania tu, East and Central Africa, East and Central Africa, sisi ndio wawakilishi wenu.
East and Central.
Kwa hiyo kuanzia kesho asubuhi wote mwanze kutuombea dua, tuendelee kuhakikisha vizuri East and Central Africa.
Ndio. East and Central Africa. Bana, mtu mweusi mwenzetu tunakutana naye nusu finali, Marumo Gallants ameshinda, amefuzu na yeye.
Sisi hapa tulipofika, hata tungekutana na Godzilla angekufa tu. Hapa tulipofika sasa hivi, hata tungekutana na nani angekufa tu. Hata wangeenda kwenye msitu wa Amazon wakachukua mianakonda 11 tungeichinja tu. Sisi gari limewaka shehe, watu wanaitaka kombe la Afrika msimu, tunalitaka kweli, na inshallah tutaleta nchi hiyo.
Tungecheza naye. Ndio. Ndio.
Tuliwaambia tutaka nusu finali, wakawa watu waamini, mauzauza mengi, wametuzimia taa, lakini wananchi tumo na tumefuzu nusu finali.
Tumo. Ali, sio kila timu inaingia nusu finali, eh?
Semi hiyo wa Kiswahili ni ngumu kueleweka, sio wa Kizungu. Semi final is not for everybody.
Semi final?
It's not for everybody baby.
Bwana Msabani, mimi nikuache ukapumzika, lakini kama una
Rais wa mpira huyu hapa amekuja, Arafat. Huyu ndo mtu pekee wa kwanza kwenye historia ya mpira miguu. Njoo kwanza rais mzana sasa.
ndio.
Njoo mara moja, mara moja kwanza rais.
Njoo mara moja rais.
Kidogo tu. Huyu wakati tunacheza mechi ya kwanza na Club Africain ilikuwa, akaniambia mdogo wangu, Pasipoti yako iandae vizuri.
Klabu Africain ilikuwa Tunisia.
Ndio.
Tuna safari nyingi za kusafiri mpaka mwisho.
Ndio.
Nikamwambia kweli, akaniambia tunakwenda tena mechi ya kesho, sisi tunafuzu Confederation na tutakwenda mpaka finali. Nikawa na wasiwasi, Vice kweli? Kila siku naamka ananiambia mdogo wangu nilikwambia unakumbuka?
Ndio.
Unakumbuka? Na juzi akaniambia hawa tunawapiga tunakuwa nusu finali. Nipe neno lako leo Vice.
Rais, uliona nini?
Tunakwenda?
Wakati nafika Tunisia nilimuona mdogo wangu amekaa kwa unyonge sana. Nikaenda kumtoa hofu, nikamwambia kwamba kama pasipoti yako na karatasi ama peji zilizokuwa wazi za kutosha, basi jiandae kuendelea kuzitumia. Safari leo ndo inaanza na hatutaishia hatua hii inayofuata. Safari yetu bado ni ndefu na tutaendelea kusafiri kwa pamoja. Kwa hiyo nilikuwa najua maandalizi ambayo tulikuwa tumeyaandaa sisi kama viongozi wao. Tulijipanga kuhakikisha tunafika mbali katika mashindano haya, na leo tumetimiza lile ambalo tuliwaahidi wa Tanzania kwamba tutafika mbali katika mashindano haya, na bado hatujafika pale ambapo tunataka tufike katika mashindano haya. Niwatoe hofu wana Yanga, niwatoe hofu wa Tanzania kwa ujumla. Safari ndiyo imeanza. Heshima ya Tanzania tunakwenda kuirejesha katika nyanja za mpira wa miguu, hasa katika vilabu, na tunakwenda kuonesha kwamba Tanzania kilabu kikubwa ni kipi katika mashindano haya makubwa ya CAF.
Kwa namna gani wananchi watakiwa wavimbe kesho asubuhi na siku zinazofuata?
Wananchi, kesho ni sikukuu kwa ajili yao. Leo siku ya Jumapili, waende wakashangilie ushindi huu. Kesho wanaweza wakaendeleza furaha hii. Tarehe 10 tutakuwa tunacheza mchezo wa nusu fainali, nadhani na Marumo Gallants, na nimesikia wao ndo wamequalify. Wajiandae kuja kwa wingi katika uwanja huu kwa historia nyingine ya wananchi kuujaza uwanja katika mchezo wa kwanza ndani ya ardhi ya Tanzania, lakini mchezo wa kwanza ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa kuhost nusu fainali ya CAF. Haijawahi kuchezwa nusu fainali ya CAF katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Yanga ndio inakwenda kuwa timu ya kwanza kucheza nusu fainali ya mashindano ya CAF Tanzania.
Asante sana, nikutakie kila la heri.
Asante sana.